Naona we asiye na shida na we, masikini naona we asiye na shida na 87 anasema inatosha. Mimi naomba tunaendelea. Naomba tunaendelea. Haitoshi, tunaendelea. 7.
Ile mwanzo mwanzo nalijua kopa, moyo ukadondoka kwa wopa, ungali bado ndogo nikaogopa, hivi nitawezaje shindana na vibopa? Nikasema sararo pesa, si nikampa sararo kulipiza. Labda niseme ni mambo ya ujana, ama pengine nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hata kati kabla hajapiana, mimi na mara tulipendana na tukajaga kuachana bila kugombana. True love never dies. Basi mawazo dogo ambaye alipotuliza Hell no, it's true, I'm stronger. Yeah. Don't teach me how to live. Don't tell me how to live my life. Kama ni kila mbichi we kula mbichi. Wewe your life. I do my way. I do my way. I do my way. Na siwezi kuwa wewe. Kama siwezi kuwa wewe, na sitakuja kuwa wewe. Fuck you, boy.
Narudisha mbali kidogo, narudisha mbali kidogo. Najua muziki umepanda. Mjini kipenzi, kupendana zamani, wazuri ni wengi, akishangaa ndani, basi wanakuaga ndio tukisha mwenzako nawaza asije mwingine atakuona kilomba. Oh, oh. Mbaya zaidi, bora nikuwe kwa nini nikufiche? Tumeumbiwa shida na chanzo mpaka wengi wagange. Niweke wazi ni kipi kinafanya unipende? Tell me baby love. Oh basi nanipenda ingali sina doo. Mbeya, nawakumbusha tena mbali, nawakumbusha tena mbali. Alfajiri imefika, nguo inaanza katika, ghafla tumo kama kasauti kwa spika katembea, basi niuliza jina lako kwa akisema, anasemaje? Mama yuhoi kitandani, kama sio leo na kupona sidhani upate japo neno. Niko mtoto pekee, ndio wananitegemea, mdogo wangu wameshabolewa, tizama jasho langu la ng'ombe, Kipato hakikidhi mahitaji. Napiga moyo konde. Matatizo yatakwisha lini? Matatizo yatakwisha lini?
Yes, I already sound crazy. Wanaokesha wakiomba tuachane, wanaupaka rangi. Ufe tuzike tuzikane, kesho tukakutane. Hasina chanya tugangane, kisha tuzidishe tempo. Bila 6, 7 na 8, hata 10 silikuwepo. Kama unavyonisuza ujikwezi, sio wakulala buza usipendezi, yani umewaburuza wakuwezi, umeniteka mama. Watoto wa Mombasa huko Kenya wanaitamani ndizi ya kumenya, wanajiuliza vipi nimependa hajapendwa pindui. Akina kali maswali wanatusengenya, na vile huwa na ulivyo na sifa unanipa tena, yani mpaka asubuhi nikupe umeniziba. Yani baby umeniziba
Mdomo, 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 mdomo.
Girl, I wanna feel my vibe tonight. I know you gonna feel my vibe tonight. Kuna kako sipo sipo, kana vidipo dipo, huko nyuma kitu. Ati kako sipo sipo, hakanaga makuu. Kana vidipo dipo, huko nyuma kichuguu. Hey, hiyo nguo kama ona kwa tabu inapoingia, fundi kakosea kushona, hata kichwa kiwezi ingia.
Tukishindana na jeshi wakojoe atalala.
Yeah. Yes,
Sijasikia bado, Unasemaje wewe? Mbona wenzako wanakuroga? Au na wewe usharoga? Maana unaga uoga. Wapo wanasema Konde atapotea. Never ever, never ever. Wapo wanasema Konde atapotea. Na niambieni kitu. Niambieni kitu wanangu. Honestly speak, hiki chuo kimeonyesha mfano kwamba burudani zinaenda hadi vioni, si ndio? Yeah. Sio kila siku masomo tu, siku nyingine lazima tupate muda wa kurelax, si ndio? Unajua, nilikuwa najiuliza, mbona hao wanafaulu sana, inakuwaje? Kumbe wanapataga muda wa kurelax siku moja moja. Ndio maana sasa niambieni kitu wanangu. Kila loko tu ndani nataka niwaambie kitu kimoja kwenye maisha. Iwe umesoma ni muhimu sana, usiposoma nataka tukwambie kitu kimoja, usikate tamaa. Nikiangalia ndani naona wacheza mpira, wafanyabiashara, matajiri, manesi, viongozi, askari polisi. Kama unaamini kwamba hautakuja kukata tamaa kwenye maisha yako utafanikiwa. Nataka kuimba mimi na wewe ngoma. Mko tayari? So let me tell you a story. Uko kijiji chikali. Ndoto zilikuwa kucheza boli. My dad I'm sorry. Kama utani si Mungu sisi nani nikamiti za utotoni japo kwamba sina fitina za ndani ndani mara atapendwa na nani Makonde, nikajipa timani ipo siku